Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amemsimamisha kazi mkurugenzi mkuu wa kampuni hodhi ya rasilimali za reli Tanzania, Mhandisi Benhadard Tito, ili kupisha uchunguzi wa kina kufuatia ukiukwaji mkubwa wa taratibu za manunuzi uliobainika katika mchakato wa utoaji wa zabuni za ujenzi wa reli ya kati. Taarifa kutoka Dar es Salaam inasomwa studio na Mgeni Ali.
Vyombo vya habari, Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Ombeni Sefue amesema Rais Magufuli amefikia uamuzi huo baada ya kuitisha kikao cha wataalamu kutoka wizara na taasisi mbalimbali za serikali ambazo zinahusika katika utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha kisasa. Amesema pamoja na kumsimamisha kazi mkurugenzi mkuu wa RAHCO, Rais Magufuli ameivunja bodi ya RAHCO baada ya kuridhika kuwa haikutekeleza ipasavyo wajibu wake katika kusimamia mchakato wa zabuni hiyo.
Ya kimkakati ambayo Tanzania itaijenga katika muda unaokuja. Na reli hii ni muhimu sana kwa uchumi wetu na ni muhimu sana kwa uchumi wa nchi jirani ambazo zinatumia bandari yetu ya Dar es Salaam. Kwa hiyo mradi wa ujenzi wa reli ya kati kwa kipimo cha standard gauge kama wanavyosema ni mradi muhimu sana ambao ni wa haraka, lazima ujengwe. Lakini pia lazima ujengwe kwa mujibu wa sheria na taratibu zote zinazohusika including ikiwa ni pamoja na taratibu za manunuzi lazima zizingatiwe kikamilifu.
Aidha, Rais Magufuli amemtaka mkurugenzi mkuu wa RAHCO mhandisi Benhadard Tito kutoa ushirikiano kwa vyombo vya serikali vitakaofanya uchunguzi zaidi kuhusu mchakato wa zabuni hiyo. Pia ameiagiza mamlaka ya udhibiti wa manunuzi ya umma PPRA kuchunguza na kuchukua hatua dhidi ya kampuni za ukandarasi zilizopewa zabuni ya ujenzi huo endapo itathibitika kuwa zimeshiriki katika ukiukwaji wa sheria.
Mheshimiwa Rais alikuwa na kikao na wizara zinazohusika na wataalamu wote wanaohusika kupitia mradi huu kuona tumefikia wapi na kuanzia hapa tunakwenda wapi. Na katika mkutano ule ilibainika wazi kwamba katika jitihada za kuharakisha kukamilisha au kujenga mradi huu kulikuwa na makosa mengi ambayo yamefanyika, na ni makosa ambayo ni ya uvunjifu wa sheria ikiwemo sheria ya manunuzi. Na kwa hiyo baada ya kupewa taarifa zote zinazohusika pamoja na ripoti ya PPRA ambao wamekagua taratibu za manunuzi, Mheshimiwa Rais ameridhika kwamba taratibu hizi zilikiukwa, sheria zilikiukwa, na kwa hiyo amechukua maamuzi. Moja ni kwamba uchunguzi uendelee kubainisha wote waliohusika na wamehusika kwa namna gani ili hatua zichukuliwe.
Katika hatua nyingine, Balozi Sefue amesema Rais Magufuli amevunja bodi ya mamlaka ya reli Tanzania TRA kutokana na kutoridhishwa na jinsi bodi hiyo ilivyoshughulikia ripoti ya uchunguzi wa mchakato wa ununuzi wa mabehewa ya treni. Nikiripoti mimi Mgeni Ali wa ZBC.